Bwana asifiwe. Naitwa Mchungaji Catherine na nimeokoka na mpenda Yesu. Siku ya leo nataka tukaangalie maandiko katika kitabu cha Warumi 14 mstari ni 16. Na ninajua Mungu wetu atanena na mioyo yetu siku ya leo katika jina la Yesu. Neno la Mungu linasema, basi huo wema wenu usitajwe kwa ubaya, maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Kwa kuwa yeye amtumikiaye Kristo katika mambo hayo humpendeza Mungu, tena hukubaliwa na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema wema wetu usitajwe kwa ubaya. Bwana Yesu asifiwe. Wema wetu, uzuri wetu usitajwe na watu kwa ubaya, maana ufalme wa Mungu si kukula. Ufalme wa Mungu sio kukunywa. Ufalme wa Mungu ni haki. Bwana Yesu asifiwe. Ufalme wa Mungu ni kutenda mambo ya haki. Ufalme wa Mungu ni wa watu ambaye wako na furaha. Ufalme wa Mungu ni watu wale wanakuanga na amani. Ufalme wa Mungu ni ya wale ambao wako ndani ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hao ndio wanaitwa watu ambaye wanaitanishwa na ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana mambo ya Mungu, mpendwa, si ati ni kwa vile unakula vizuri ati wewe ndio uko na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kukula vizuri, watu wa mataifa wanakula vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Watu, ufalme wa Mungu si ati ni wale wako na mambo makubwa hapa duniani. Hata watu wa mataifa wale hawamjui Mungu wakana hayo mambo. Bwana Yesu asifiwe. Bali ufalme wa Mungu ni ya wale ambao wako na amani ndani ya mioyo yao. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa uko na mambo yote hapa duniani, unaweza kuwa uko na mali yote ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa kwa benki ni pesa zimejaa, umeweka huko kwa benki zimejaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno la Mungu linatuambia, Bwana Yesu asifiwe, kama huna amani, hiyo yote ni bure. Bwana Yesu asifiwe. Amani ndiyo Mungu. Na wale huwa wanamtumikia Mungu wakiwa na amani ndani ya mioyo yao, hao ndio huwa wanamfurahisha Bwana na hata wanampendeza Bwana. Wale huwa wana furaha ndani ya mioyo yao, hao ndio huwa wanamfurahisha Bwana. Wale huwa wanamtumikia Bwana wakiwa ndani ya Roho Mtakatifu. Nyakati hizi za mwisho watu wamekataa Roho Mtakatifu. Unaweza pata mtu anahubiri lakini hana amani ndani ya moyo wake, hana furaha. Anahubiri akiwa anatukana watu, akiwa hata anadharau watu. Bwana Yesu asifiwe. Hata anasikia saa zingine anasautia mtu na ako kwa madhabahu. Kwa sababu gani? Hana Roho Mtakatifu wa Bwana. Huyo hawezi mpendeza Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Maana wale huwa wanamfurahisha Bwana ni wale huwa wanamtumikia wakiwa ndani ya Roho Mtakatifu, wanampendeza Bwana akiwa mbinguni. Hao ndio wanamfurahisha Mungu akiwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema, kwa kuwa yeye amtumikiaye Bwana katika mambo hayo humpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hatukuitwa ndio tumfurahishe watu, tufurahishe watu. Hatuhubiri ndio tufurahishe watu. Mpendwa, kama wewe huwa unahubiri ama unamtumikia Mungu ndio uweze kufurahisha mtu, jua humpendezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hatapendezwa na kazi ambayo ile ambayo unafanya.
Maana umeitwa ndio umpendeze Bwana, na kile kitafanya umpendeze Bwana ni kumtumikia Mungu ukiwa ndani ya Roho Mtakatifu, ukiwa na furaha ndani ya moyo wako, ukiwa na amani ndani ya moyo wako. Hakujalishi unapitia changamoto gani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akiwa mbinguni wanaelewa chochote unapitia, mtu na Mungu anaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Aliyekuita anajua chenye unapitia, anajua nyumba yako, anajua kazi ya mikono yako, anajua maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kila nitakwambia mpendwa, hata kama unapitia changamoto gani, mtumikie Mungu ukiwa ndani ya Roho Mtakatifu, maana huyo ndiye tuliachiwa awe msaidizi wetu. Ukiwa ndani ya Roho Mtakatifu, Mungu atakusaidia kunyenyekea. Roho Mtakatifu atakusaidia kunyenyekea, atakusaidia kupenda hata watu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa ndani ya mwili huwezi. Hata hii kazi ukifanya na mwili, hakuna utasaidia, utaweza kusaidia watu. Bwana Yesu asifiwe. Maana utakuwa ukisaidia wale ambao unapenda, hao ndio utakuwa ukisimama nao. Lakini ukikuwa ndani ya Roho Mtakatifu utatumikia watu wote wale Mungu anakuletea kwa mikono yako. Bwana asifiwe. Maana Roho Mtakatifu ni Mungu. Ukitaka kumpendeza Mungu, mtumikie Bwana kwa kweli, mtumikie Bwana kwa haki. Bwana Yesu asifiwe. Mimi huwa nasema Mungu hujifanyia kazi yake, na Mungu sio kama mwanadamu. Kwa hivyo hakujalishi shida zako. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ako karibu kurudi. Sijui atapata moyo wako uko namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Sijui atapata kii kazi unaifanya na hasira juu ya maisha yako vile inakaa. Hakujalishi hata hutazuia Yesu arudi. Bwana Yesu asifiwe. Linda moyo wako, wacha Roho Mtakatifu akae ndani yako, hata kama kunaenda namna gani, hata kama mambo hayaendi vile ambavyo unataka. Kaa ndani ya Roho Mtakatifu. Mtumikie Bwana kwa kweli, mtumikie Bwana kwa haki. Mambo ya haki imetupiliwa mbali. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanatenda yale mambo ama wanafanya kazi ya Mungu vile ambavyo wanataka, vile ambavyo wanafikiria. Wanasahau hii kazi iko na mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hii kazi iko na mwenyewe, na mwenyewe huwa anajifanyia kazi, ana nguvu, ana uweza. Bwana Yesu asifiwe. Wewe linda moyo wako, omba Mungu akusaidie, akupatie Roho Mtakatifu akusaidie. Maana unaweza fikiria uko ndani ya Roho na kumbe Roho alikuacha kitambo, sababu ya kujichanganya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ya kutendea watu wa Mungu mabaya, kazi ya mnafanyia watu vile ambavyo unataka, lakini huwafanyii vile Mungu ambavyo anataka. Bwana Yesu asifiwe. Roho akakuondokea. Sasa hii kazi unafanya na mawazo yako, unafanya na mafikiria yako. Bwana Yesu asifiwe. Unakosa furaha, unakosa amani, unakosa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Mungu akakusaidia mpendwa, na akanisaidia siku ya leo, tukampendeze Mungu Baba kwa kazi njema. Bwana Yesu asifiwe. Ile alianza, watu wengi huanza na roho, lakini wanafika mahali wanaachilia mambo ya roho, wanafanya kazi ya Mungu vile ambavyo anataka na mipango yao. Bwana Yesu asifiwe. Na wanakaa na mambo na mambo kwa maisha yao, wanasema kazi ya Mungu ni gumu. Kazi ya Mungu sio gumu. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya Mungu, Mungu hujifanyia kazi yake. Hii kazi ya Mungu sijui ni gumu. Wachungaji wakikutana mahali ni kuambiana na vile hii kazi ya Mungu imekuwa gumu. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya Mungu sio gumu. Ni wewe ambaye umekataa kukaa vile ambavyo alikuita, uko vile ambavyo alikuita, ukageuka, ukafanya kazi ya Mungu.
Mungu vile ambavyo unataka na vile ambavyo unaona kunafaa. Bwana Yesu asifiwe. Ukapatwa na mashinda, ukapatwa na magonjwa, ukapatwa na mambo mazito, na wewe ni mtumishi, unajiuliza maswali, ni nini nilifanyia? Rudi katika njia za Bwana. Rudi makutano kwa Mungu, rudi mahali mliachania na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukajiweke mkutano, ujue ni wapi mliachania na Mungu, na Mungu atakurundia. Mungu ni wa neema na hakuna aliye kama yeye. Biblia inasema, tukimalizia hapo mstari wa 18, tena hukubaliwa na wanadamu. Utakubaliwa na mwanadamu mpendwa, unapomtumikia Mungu kwa kweli, kwa haki. Tendea watu mambo ya haki, tendea watu mambo ya haki, waombee vile ambavyo inafaa. Wacha kuwaombea vile ambavyo unataka, waombee wasimamishie mapenzi ya Bwana juu ya maisha yao. Sio kujisikia watu na kufanya ni kama watoto wako. Sio watoto wako, ni watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambaye unajisikia watu wa Mungu kama wako, unawabadilisha, unawageuza, unawafanyia vile ambavyo unataka. Neno la Mungu linasema thawabu iko juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Thawabu iko juu yako na hasira ya Mungu iko juu ya maisha yako. Na utakuwa ukisikia watu wanakunena vibaya, unafikiri wengi wanasema hivi ndivyo wachungaji huwa wanachafuliwa jina, hivi ndivyo sijui. Na wewe ndio hujampendeza Mungu, wewe ndio hujapendezwa na hujapendeza watu. Watu hawakupendi juu ya vile ambavyo unawafanyia. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanaweka wengine giza ndio wasielewe, wengine wanafunga wengine watoto wa Mungu ndio wasielewe vile ambavyo wanafanyiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitasema saitani ashindwe katika jina la Yesu. Waachilieni watu wa Mungu, waachilieni watoto wa Mungu, wamtumikie Mungu vile ambavyo wanataka katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wa Mungu wanahangaika huku na kule. Bwana Yesu asifiwe. Na pengine wewe ukiwa mchungaji ndiwe ulisimama na huyo mtoto ukasema hatajisaidia, ukamlaani, na mtoto hana, na huyo mshirika hana hekima na hana maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe ukamlaani. Sasa na shida akizunguka huku na huku, ukipata deliverance ile inafanywa ni watu, ni mchungaji anadelivia, anaongea akiwa ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema hatamfungua, kwani wewe ndiye ulimuumba. Bwana Yesu asifiwe. Waachilie watoto wa Mungu, achilie watu wa Mungu wakawekwe huru. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ni mwaminifu, na tena watu watakukubali na hata watu watakupenda, maana Mungu ni mwaminifu. Bwana asifiwe. Haleluya. Nanyi washirika muache kuzunguka huku na kule, tulia mahali huko. Mungu anakuanga mahali popote. Bwana asifiwe. Sio tukisikia na huku Mungu anapatikana unakimbia na huko. Unakosa kukaa kwa kanisa lako Mungu akupate hapo. Bwana asifiwe. Unaenda huku na kule mpaka ulichanganyikiwa, hujui ni uende wapi, hujui ni uelekee wapi, mpaka unakosa Mungu. Unasema hakuna Mungu. Tulia mahali yako, tii mafuta ambaye Mungu alikuleta kwake. Bwana Yesu asifiwe. Heshimu mafuta ya Bwana na Mungu atakutetea, maana anaona moyo wako na kile ambaye unatafuta. Bwana asifiwe. Mimi nitasema tukamtumikie Bwana kwa haki na mambo mema. Mpendwa, kwetu isitajwe mabaya. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo neno limesema. Wema wetu usitajwe kwa ubaya. Kwa nini mpendwa, wema wetu unatajwa kwa ubaya? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hatutendi mambo ya haki, sababu hatuna amani. Sijui kama Usawa yenda pale unapatana na mchungaji ambaye hana amani ama mtumishi ama hana amani, huwa anakuongelesha hata vibaya. Bwana asifiwe. Hata mwingine anakuonyesha hana shughuli na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Maana hana Roho Mtakatifu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akakusaidie na akanisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitasema tukamtumikia Mungu kwa kweli, kwa haki, kwa furaha, tukiwa ndani ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tumpendeze Mungu na tufanye kazi ambayo inamfurahisha Mungu akiwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu na tukubaliwe na hata na wanadamu. Watu wao wakisema ile kanisa iko mahali pale, huko ndio Mungu anapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini si ati kuambia hiyo kanisa achana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Yes, ni kutajwa kwa ubaya. Wema wetu unatajwa kwa ubaya kwa sababu ya nini? Kukosa kumtumikia Mungu kwa kweli na roho na haki. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akawabariki sana na akawatendee mema. Wakati Yesu alikuwa hapa duniani, alipendeza Mungu na akapendeza wanadamu walikuwa akimfuata. Bwana Yesu asifiwe. Sijapata mahali Biblia inasema Yesu akajisikia watu. Bwana Yesu asifiwe. Na akawaombea vile ambavyo anataka. Yeye alikuwa anawafanyia kazi kama vile Baba Mungu alikuwa anataka. Bwana Yesu asifiwe. Nasi hii kazi ya Mungu tuifanye, tufanyie watu wa Mungu vile Yesu Kristo mwenyewe anataka, si ati sisi vile ambavyo tunataka. Mungu akawatende mema na akatusaidie tukafanye kazi ambayo inayompendeza Mungu na tena tukubaliwe na wanadamu. Mungu awabariki sana na wainue. Amen, amen, amen.